Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kufunguka na yeye baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuweza kununua nyumba kule nchini kwao Kenya, kwa sababu ni moja kati ya step, moja kati ya stage, moja kati ya hatua ambayo anaona kabisa kwamba rafiki yake ambaye ni mpya, huyu ni rafiki mpya, au sio?
Yep. Yeah. Yeah, ni rafiki mpya lakini ni mzazi wa mwanaume aliyokuwa naye, aliyezaa naye na yeye.
Kwa maana yake sio rafiki mpya, ni zaidi ya marafiki, maana yake wao ni zaidi ya ndugu.
Ni zaidi ya marafiki yani hao. Yaani wale maanake wakikaa wakakaa sehemu moja wakaanza kujadili. Hata wale watoto wanasema mimi nataka nipeleke kwa kina Nasibu, nataka nipeleke kwa kina Dylan. Kwa wale ni kama ndugu yani wale, kwa sababu mtu wale kuna mtoto mwingine ni mkubwa, mwingine ni mdogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu na mke mwenzie.
Mtu na mke mwenzie.
Kwa jina la jepesi.
Jina jepesi.
Mtu na mke mwenzie, ila wanaopendana.
Tusiseme marafiki wala nini.
Yeah, wanaopendana, mke na mwenzie wanaopendana.
Okay. So kama tunavyofahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kununua nyumba kule kwao Kenya. So mwanadada Hamisa Mobetto ameona si ungwana akae kimya, wakati waga ni mtu ambaye anampongeza hata kwenye vitu ambavyo ni vidogo vidogo.
Yeah.
So kwenye hiki kikubwa ambacho amekifanya, nyumba kali, nyumba quality, nyumba safi.
Yeah. Okay.
Zaidi ya mamilioni ya pesa ametembea hapo.
Hiyo ni kama 900 hivi.
900 kidogo.
Yeah, kwa sababu unajua huwezi kujua amenunua sehemu gani.
Au sio? Yeah.
Unajua nyumba ikiwa tumesema nyumba inakuwa inapanda bei kulingana na eneo ilipo au mtaa ilipo.
Eneo.
Unakuta hata ni sehemu ya kawaida, ni labda ni wilayani, lakini wilayani ambapo wamejenga wakuu wa mikoa, mkuu wa wilaya, wa maafisa ni nini, yaani wale wakubwa wakubwa wenye pesa zao.
Naye Tanasha akasimika pale.
Kwa ukanunua pale lazima upigwe pesa nyingi sana kiasi kwamba ungeenda mtaa mwingine ungenunua hata kwa shilingi 50,000.
Okay.
Ya Kikenya lakini.
So mwanadada Hamisa Mobetto bwana, baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuposti video ambazo zinamuonesha yupo yeye pamoja na mtoto wake kwenye nyumba mpya, Hamisa Mobetto akaja akaandika kwamba oh, nzuri sana. Oh, ni nzuri.
Sana.
Nzuri sana. Akasema kwamba hongera baby. Hongera sana baby. Akasema nakutakia zingine tena, ununue nyingine tena nyingi tu.
Okay.
Amesema kwamba ingiza au uwekeze kwenye mali zako ambazo kwa sasa hivi tunaona unazo, au sio?
Unazo.
Kwa maanake ni new asset.
New asset ameongeza.
Tanasha, kwa maanake ni mali mpya ambayo kaiongeza, ambayo kesho na kesho kutwa itakuja msaidie.
Yeah. Okay.
Kesho na kesho kutwa maanake Tanasha inamheshimisha, hata anapopita kwa watu anakuwa ni kifua mbele, unajua zile.
Yeah. Okay.
So ni ujumbe ambao kwamba
Nilikuwa nataka kusema kwamba huenda hiki kitu hiki ambacho kakifanya Tanasha walikuwa wameshaongea na Hamisa. Akamuuliza vipi wewe ile nyumba ilichukua shilingi ngapi eh? Kwa sababu nasikia ulinunua nyumba. Sema ninunua bana kwa pesa yangu mimi mwenyewe nijichanga changa nikanunua. Na mimi nataka na mimi nichukue kinyumba. Mfanya hivyo shoga yangu, si unajua maisha yenyewe haya, tukisubiri wanaume siku hizi bana. Unajua unajipa thamani. Yaani hata mwanaume anayekuja kukufuata yule mwanamke ana nyumba yake. Sasa nitampa nini? Nitamdanganya nini anielewe? Umeona? Kwa hiyo yani hapo amejipa thamani kwamba hajapanga. So unajua kuna wale madada wale maslay queen manini wanakuwa naomba sela nikapange, si naomba hela nikafanye, nataka afa anataja apartment yakapange sehemu kubwa, unaona? Lakini kama ana nyumba yake kama alivyo Tanasha, alivyo Hamisa, wana wadada wengine, hata mwanaume anakuwa na sita kumfuata. Sasa mtu kama anaweza mtu kama anaweza kununua nyumba yake mwenyewe, sasa nitamdanganya kwa kipi?
Mtu ana mindset mingi.
Kigali. Nitamdanganya kwa nini? Anielewe mpaka niwe naye, umeona? Kwa lazima kidogo hata unayetaka kwenda kumfuata, kumapproach Tanasha, ujipange mara mbili mbili, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameshajiwekea, upo wazi, lakini ameshajiwekea wigo wake kwamba ana miradi yake na yeye ana nyumba yake.
Mlango uko wazi, ni single. Kumpata manake mpaka uwe nacho kikubwa zaidi ya kile.
Zaidi ya pale wewe unamiliki ndege, meli, vitu yani vitu mwewe, yani unatembea na simba, unatembea na chui, yani wewe ndio vitu vyako yani vya kumtisha kwamba hiki kiko tofauti na watu wengine. Lakini ndio hivi tu na wewe paka mafuta mara moja alafu narudi usiku ndio unaoga tena. Hapo yani utachelewa sana.
Utachelewa sana.
Okay.
So unaona kabisa kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya mdada ambaye kwa kweli anajua upambanaji.
Yep.
Anajua kwamba huyu ni mwanadada ambaye kapambana. Kwa hiyo kama kapambana, amepata hiki, wacha nimpe hongera.
Okay, lazima ampongeze.
Wacha nimpe hongera. Huyu hapa anasema kwamba afadhali umesema Father Abraham asije kutuambia eti amewanunulia nyumba. Keep it, anasema keep it Donna. You are a woman and a half.
Mwanamke na nusu.
Sasa eti anasema afadhali umesema mapema Father Abraham.
Baba ambaye ni Chibu. Asije akasema sana sana katika watu ambao wana majina mengi duniani anaweza kawa kama sio wa pili wa tatu.
Ana majina mengi huyu mamba.
Sanitizer, Diamond, Chibu, Chibude, Simba, Dangote, Kilika, sina Sharukani, Amir Koili, yani majina yote yale, si mara Bin Laden, nani ile United of Love in East Africa, sina yani majina mengi mengi mengi, Abraham.
Bin Laden. Kwa manake hapa wanasema afadhali Tanasha amejiwahi asije akasema mwamba.
Kwamba unajua
Kwa manake hapa Diamond hata hajatopa hapo.
maana si unaona kwamba amesema kwamba turudi ujumbe, anasema kwamba hivi ni vigumu, ile Tanasha amesema kwamba hivi ni vigumu sana, ilikuwa ngumu sana kwa mimi peke yangu kufanya Anasema kwamba ilikuwa ni ngumu.
Afadhali nini? Ujumbe wa Tanasha. Turudie. Anasema kwamba haikuwa rahisi kufanya peke yangu.
Okay.
Anasema dhoruba ni nyingi, lakini yote na yote kwa kuwa naishi, mtoto wangu hautakosa chochote na kuahidi.
Umeona, kwa maana yake haikuwa rahisi, ni yeye peke yake kapambana.
So umeona kwamba your mama work a day and night to make sure you are good.
Kwa halali mdada wa watu wa.
Kwamba mama yako anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mtoto wangu you are good. Anasema kwamba she is only getting started. Trust me, kwamba huu ni mwanzo tu.
Mwanzo tu mwanangu, kwa lazima tufike tunapotaka kufika mwanangu. One day na wewe utakuja kwa kama sasa hivi ndo tunaona mtu katoka tu kwa Chibu, hana muda mrefu, lakini kafanikiwa kununua nyumba, kafuta mjengo.
Kavuta mjengo.
Je, zikipita sasa siku hata miaka kadhaa, atafika wapi?
Itakuwa mbali sana, itakuwa mbali sana.
Unaona, yani show zikafunguliwa, akawa anafanya show kama kawaida, akawa ma endorsement ndo akazidi nini nini, anaenda hivi na hivi, magoma ndo ameshaachia mengi, YouTube ndo ameshasoma. Kwa maana yake yeye kwa masuala ya kumnunulia mtoto wake hata apartment kubwa inawezekana zaidi ya ile hata Zari, kwa sababu unaona ni mpambanaji, ana nia.
Kweli eh? Kumaanisha kwamba wow, adorable, the power of a woman. Kumaanisha kwamba congratulations girl, internationally. Ni raha sana kuwa uncle jamani.
Okay.
Kumaanisha kwamba you mean this Diamond cannot ever take care of his photocopy, too bad.
Okay. Kwamba anamaanisha hawezi kwa ajili ya okay.
Anasema kwamba unamaanisha kwamba Diamond hatakuja ku take care of his photocopy. This is too bad.
Lakini mimi naamini tarehe 2 mwezi wa 10 kuna tukio kubwa linaenda kutokea.
So unajua hata Tanasha alisema kwamba bado ana digest hasira.
Okay.
One day atanalia. Kwa sasa kwamba kile Mungu akipanga hakuna mtu yoyote anayeweza kupangua. Anasema huu ni mwanzo tu, tutaona vitu vingi sana vinakuja. Trust me. Kwa sasa kwamba ila Zari alikwambiaga kwamba jiandae mtoto.
Kulea mwenyewe.
Kwamba jiandae kulea mtoto mwenyewe.
Kulea mtoto mwenyewe.
Kuna wasa kwamba yes, congratulations Tanasha for a new home and the good health of Nasibu. God is always in your side. You will never lack. Kuna wasa kwamba that love of your son is everything to you. Kuna wasa kwamba you will make it and one day look back to count the blessings of Almighty God. Kuna wasa kwamba I love the fact you never looked back, but you stayed determined. That is true definition of a woman. I love you all the way from Uganda.
Wamempenda sana.
Penda sana.
Hao ni ndugu zake na Zari, lakini wamehamia kwa Tanasha.
Kuna kwamba Mashilo, stay focused baby girl. Kuna kwamba Diamond ye, wewe ni mavi kweli.
Da, tafungwa huyo.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.